Ujalie.
Kabisa.
Basi mama, ningekuomba nikutemee mate mama. Simama kabisa nikutemee mate.
No.
Hapana kulia mama, ni furaha. Sisi tunasikia furaha kwa sababu ilikuwa ni aibu kwetu sisi. Tuliitwa sema wewe ni kiozo kweli. Mungu atashahidilia na Mungu ni mkubwa. Uzae mtoto mwanaume, uzae mtoto mwanamke.
Ikiwa ndo kwanza unacheki ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV Online, nito DJP. Hapa kuna watu wengi ambao wanaenea na unaweza kujiuliza kwamba kuna nini, ila nikwambie tu kwamba katika dunia mtu ana sherehe tatu. Sherehe ya kwanza ni ya kuzaliwa, ya pili ni ya ndoa, kuoa ama kuolewa, na ya tatu ndo ya mwisho ambayo mwenyewe anakuwa hajui, ila ndugu jamaa ndo anafanya. Tuko msibani kwa mzee ambaye ni mzee machachari sana hapa tarafani Uvira. Tuko jijini Uvira, ni Kivu Kusini, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mzee wetu kipenzi chetu ametuacha siku ya kuamkia jana alfajiri, na hapo unavyoniona hivi kuna umati wa watu wengi, like ya watu wamekuja kumwaga. Na kabla tujaenda mbali sana, nitazungumza na baadhi ya ndugu na watu wake wa karibu, na moja kwa moja ungana na mimi. Niko na kijana ambaye kwa mtazamo wake na kwa kazi zake mzee ni sapoti kubwa sana kwake. Habari yako bwana?
Nzuri,
Una nini cha kuzungumza baada ya hiki ambacho kimekukuta kwa mzee wako kuondoka duniani?
ndio ndicho kiulimwengu. Unajua Mungu ana mipango nyingi sana. Sisi ni wanadamu tu, hatuna uwezo wa kupanga kitu hapa chini ya jua.
Na kwa wewe kama kijana na kama msanii pia, na unasema mzee alikuwa ni nguzo kubwa kwako, utamisi kwa kitu gani?
Mimi ndamisi kwanza kwa kitu kimoja, kwa sababu Jumapili nina sherehe na tamasha, yani na party ya nina concert, na katika hiyo concert ndio tutamuaga humo ukumbini katika hali ya kumulilia kama gisi mimi mwanamuziki na kama gisi mtu ambaye alikuwa akinishauri na kama gisi mtu ambaye alikuwa karibu sana mimi akinisupport kwa njia ya music.
Asante sana Likasi, niseme tu kwamba sherehe za kumpeleka mzee ndo zinaendelea, na hapa mbele yangu naona jeneza la mzee ndo linapandishwa naelekea kwenye gari tunaelekea msikitini. Sogea, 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 sogea. Pia kuna watu kibao wamejaa. Nafikiri itakuwa ni vizuri sana endapo tuta samani shia jambo. Ningetaka nizungumze na wewe tu mawili matatu kuhusiana na hiki ambacho kinafanyika hapa. Mzee alikuwa ni mtu wako wa karibu kiasi gani?
Alikuwa mtu wa karibu, kwanza ni mtu wa jamaa, baada tulikuwa tunashiriki pamoja kidini.
Na utamkumbuka kwa lipi?
Yeye ni mwenyeji wangu, alikuwa akanifurahisha tena, alikuwa kila mara pembeni zangu na kunishauria kwa kila jambo nilikuwa nikilifanya.
Asante sana kwa hilo.
Asante.
Ugua pole.
Asante sana.
Asante. Ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV Online, nakwambia tuko msibani kwa mzee. Alikuwa anaitwa majina mengi sana, kwamba ukinipiga mimi unakuwa unanionea, pia ukiniacha unaniogopa, ndo AKK zake. Na leo ndo tunampeleka sehemu ambako tutaenda kumhifadhi, na niseme tu kwamba ulikuwa uko na mimi DJP, na tunaendelea tuko wote pamoja mpaka tutapofika sehemu zake salama, na usibanduke hapo.
Hapa tayari tuko msikitini ambako mwili wa marehemu muda si mrefu utawasili na utaingizwa hapa kwa ajili ya ibada. Ungana na mimi ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV Online. Usikae mbali sana. Naona mwili ndio unasogea sogea uko upande wa juu. Naam, hatimaye mwili unakuja. Mwili unasogea. Hatimaye mwili wa marehemu ndio unaletwa hapa msikitini kwa ajili ya kufanyiwa ibada ya mwisho. Wanasema kwamba duniani tunakuja na kuondoka, ila mazuri yake ambayo ameyafanya ndio yatabaki katika hii dunia. Hatimaye mwili unakuja, mwili huyu hapa unaletwa. Leo mwili wa marehemu ndio unakuja, ndio huyu hapa unapita na unaingizwa msikitini kwa ajili ya kufanyiwa ibada ya mwisho. Na karibu yangu hapa nina shehe. Assalamu alaikum.
Salam.
Naona mwili wa marehemu ndio unaingizwa hapa kwa ajili ya ibada ya mwisho. Ulikuwa na lipi la kuzungumza kwa hiki ambacho kimetukuta?
Maana tunasikitika sana, lakini Mwenyezi Mungu akapangilia kila mtu na hatua yake. Ndio maana hatuwezi kuacha kufanya ibada, sababu mapenzi ya Mungu yenye kufanyika yote ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
Mzee Fize, kama Mzee Fize, wewe ulikuwa unamjuaje kwa machachari wake na kazi zake?
Bado mimi sikukomaa hapa, nilikomaa Kinshasa. Nilifika hapa sikuwahi kumfahamia, naye nawaza hakunifahamia.
Asante sana kwa ushirikiano wako. Niko na watu wengine hapa, niko na mashehe wengine. Assalamu alaikum shehe.
Wa alaikum salam shekhe.
Tuzungumze kidogo kuhusiana na mzee ambaye ametuacha.
Naam.
Unamfahamu kivipi?
Kwa kweli mzee ambaye ametuacha ni mkubwa wangu mimi. Yaani yeye ni mtoto wa baba mkubwa, mimi ni mtoto wa baba mdogo.
Hatimaye kile ambacho tulikuwa tunasubiria kukutana na mtu ambaye ni wa karibu sana na mzee, ndio hapa niko naye.
Naam.
Unaweza kutuambia historia kidogo tu ya mzee?
Ewa, na kwa kweli nikianza kuzungumza historia ya mzee kidogo tu.
Kidogo.
Kwanza mzee ni mtu ambaye alikuwa mzee mtaratibu. Alikuwa ni mzee mcheshi ambaye alikuwa ni rafiki wa kila mtu. Na ndio maana unaona jinsi ambavyo watu wengi wamelia sana. Sisi wote tumelia sana kutokana na hali ambayo aliyokuwa nayo. Kwanza katika familia alikuwa ni mtu ambaye tunamtia nambari 1 au namba 1 kabisa. Na ndio maana familia inasema kama imepoteza mtu mkubwa kwa kumpoteza Bwana Chaupanga bin Mashete, kwa jina maarufu Fize. Sawa ndugu yangu.
Na kwa familia nzima ya wanasanaa hapa tarafani Uvira, nikisema sanaa ya Uvira namaanisha jijini Uvira, Kivu ya Kusini, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ndio tunapatikana. Alikuwa ni msanii nguli na amefanya kazi nyingi sana. Kazi zake ambazo alifanya wewe zilikuwa zinakugusaje?
Ewa, na kwa kweli kwanza kazi zake ambazo alifanya, kwanza mimi ni mmoja wapo ambao niko na CD ambazo alikuwa akicheza michezo yake. Na kiwaza hata leo nimetia CD yake ile, nilipoiona tu sura yake nimelia sana. Alafu naam, na pia ninashukuru sana wanasanaa wote ambao wamekubalisha kuweza kuwa pamoja na familia marehemu.
Asante sana.
Kwa kweli tumefurahi sana kwa juhudi wamefanya, radio, television na mambo mengineyo inshallah.
Ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV Online, nipo msikiti wa Mulongwe. Ni msikiti mkubwa sana hapa jijini Uvira, ndio msikiti pekee mkubwa, na ndio hapa mwili wa mzee umekuja kuwekwa kwa ajili ya kufanyiwa ibada ya mwisho. Nikwambie tu kwamba hii ni Tanganyika TV Online, nite DJP, nitakupa matokeo yote mwanzo hadi mwisho. Pia usikose, kaa karibu. Niko na mwigizaji nguli hapa tarafani Uvira. Naweza ni vizuri sana endapo tutazungumza kuhusiana na hiki ambacho kimetokea.
Ya, kwanza tuseme tumepata msiba ambao umegusa kila mmoja wetu upande wa waigizaji wa filamu. Ni mzee ambaye tulizoea sana katika industry ya filamu nyumbani. Amefanya kazi muda wa miaka mingi sana hapa nyumbani.
Wewe binafsi ulifanya kazi na mzee, kazi ngapi ambazo unazikumbuka ulizofanya naye?
Mimi mwenyewe nimefanya kazi naye moja ambayo ilitwa Siri ya Familia sehemu ya pili.
Sehemu ya pili ya siri za familia. Ukubwa wa mzee kwenye game kwa upande wako ulikuwaje?
Ukubwa wako ulikuwa ni pale ambako alikuwa ana support kila idea ya kila msanii, kila producer, kila realizer alikuwa anamsikiliza na anapomsikiliza anamsaidia vile vile hata kurealize ile filamu. Maana ukigundua ni mmoja kati ya wasanii wa filamu ambao ana filamu nyingi tarafani kwetu. Toka alivyoanza mpaka hapa amezeekea, kiukweli tumepoteza kitu kikubwa sana kwenye industry ya movie.
Kwenye kazi za movie hapa tarafani Uvira, wazee ni wachache ambao wanainuka na kufanya hizi kazi, lakini kwake kama ilikuwa ni jambo la kawaida. Unaweza ukakumbuka nini baada ya kuwa anaondoka hivi? Game itatikisika ama itakuwaje?
Pengo limebaki. Unaona, kwa hiyo kuliziba itakuwa ni ngumu kwa sababu ukiangalia katika film industry ya nyumbani hakuna wazee, watu wakubwa hawapo. Sasa tumepoteza mmoja kati ya walikuwa wale watatu wanne. Haona kama kuna pengo kubwa ambalo limebaki. Kwa hiyo tunalia sana, tunalia sana, majonzi yapo moyoni, yani tumepoteza sana yani.
Familia ya mzee kiujumla utaiambia nini katika hali hii?
Sote tumeshapa. Yani pole. Pole, na tutazidi kuwa pamoja nao kwa dakika zote ambazo huenda uwezo utakuwa pamoja na sisi, tutakuwa pamoja.
Asante. Alikuwa ni mkurugenzi wa AC Company Charles Obema, ndio nilikuwa nazungumza naye kuhusiana na nini kimetokea. Asante sana kwa hilo Charles.
Asante.
Kusema ukweli, roho inaluma sana, kwa maana alikuwa ni mzee ambaye anajitahidi sana, alikuwa anajituma. Ni mzee hakuwa na dharau, hakuwa na huyu mdogo au mkubwa. Tulifanya naye kazi nyingi sana.
Kwamba wasanii wanalia, sanaa ya Uvira kama inashuka ni kwa ajili yako wewe ambaye unanitazama, unashindwa kuchangia kwa ajili ya kukuza sanaa. Mzee asingemkuta haya endapo sanaa ingekuwa inalipa, nafikiri yote angekwisha. Ni hivyo, ni Tanganyika TV Online. Pia niko na mwigizaji mwingine hapa pia anaweza kujitambulisha.
Asante kwa majina, unaitwa Dimashine. Nashinda hata cha kuongea kwa sababu mzee mwenyewe kweli tulitumika naye. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu anatuachia uhai, lakini mzee wetu daima tutakukumbuka tu.
Mzee alikuwa ni mtu muhimu sana kwenye game. Kwa upande wako wewe utamkumbuka kwa lipi?
Tutamkumbuka kwa matendo mema, kwa ushauri ambao alitupatia, kwa sababu msanii akikosewa hata kwa nusu ya uwezo anajaribu kutukaisha chini, hata tukikorokana na wenzetu. Mzee, sijui tu nikwambiaje ndugu yangu.
Ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV Online, hapa tuko makaburini ambako watu wanakuja kuhifadhiwa kwa maisha yao ya milele, na tumekuja kumhifadhi mzee ambaye alikuwa mwigizaji mkongwe sana hapa tarafani Uvira, jijini Uvira. Ungana na mimi kwa pamoja tuweze kufanya kile ambacho kilikuwa kinafanyika hapa. Watu ni wengi sana, ni wengi, nikicheki pande zote watu wanazidi kumiminika, na nia ni ile moja tu, kuja kumhifadhi mzee. Mzee alikuwa ni machachari sana kwenye kazi zake za sanaa za maigizo. Alikuwa mzuri na amefanya kazi nyingi na wasanii wengi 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 mno, na wengi wanamlilia, pia wengi wanamkumbuka. Nikupe tu historia kifupi ya mzee. Anaitwa kwa majina kamili ni Juma Mulenda Fize. Babake anaitwa Mzee Mlenda na mamake anaitwa Fatuma. Alizaliwa tarehe 15 za mwezi wa 7 1948 na hatimaye siku ya jana alfajiri ndo mzee akawa ametoweka hapa duniani, na huku ndo tunakuja kumwaga kwa maisha yote. Kwa maana hii kwamba tasnia nzima ya filamu hapa jijini Uvira itakuwa imeondokewa na mtu muhimu, niseme kwamba itakuwa ndo mwisho wa tasnia za filamu kwa upande wa wazee.
Hapana, sijamaanisha hivyo. Sababu bado ameacha amefunza wazee wenzie, na ndio maana bado wazee wengine wapo na tutazidi kuamrisha wasonge mbele kama jinsi alivyokuwa yeye.
Ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV Online, ulikuwa unafuata matukio yote kuanzia mwanzo mpaka saizi ambako mzee tumekuja kumhifadhi hapa makaburini. Kama unavyocheki watu ndo kwanza wanaanza kuishiaishia, tushafanya ya kufanya na hapa ndo tumekuja kumhifadhi mzee kwa maisha yake yote. Tulikuwa naye na tulimpenda sana, lakini Mungu akampenda zaidi kuliko sisi. Hatimaye tumemweka na tunaanza kurudi. Watu ndo wanasogea sogea, wanaishia. Ukitazama pande zote hivi kama pamebaki ukimya kabisa, na ni hapa chini hapa ndiko tumemweka kwa maisha yake yote. Na ungana na mimi tusogesogee hapa ambako sogesogea hivi ili tuweze kufanya kile ambacho kilikuwa kinafanyika hapa, ndiko tumemwacha kwa maisha yote. Wanasema Waswahili kwamba Mshumaa unawaka na mwisho wa siku unazizima. Ni hapa ndiko mzee tumekuja kumlaza kwa maisha yake yote. Tulikuwa naye na tulimpenda sana, lakini Mungu amempenda kuliko sisi. Ni hapa ametoa na yeye ndo ametoa. Niseme tu kwa niaba ya Tanganyika TV Online, niite DJP ndio nakuletea kipindi hichi. Ungana na mimi kwa vipindi vijavyo, nafikiri itakuwa ni good sana.